Watu wanasema ni kama vile uliingia kwenye mziki kuwaiga baadhi ya mavideo vixen wenzako ambao pia mlikuwa mnafanya vizuri ama mmekuwa wakubwa kwenye industry, kwa maana ya kwamba Amber Lulu pamoja na Gigy Money.
Yaani kwanza kitu ambacho utakuwa kufuta kwenye akili yako. Yaani mimi sio type ya wale watu. Sijui unanielewa.
Wewe sio type ya Amber Lulu na Gigi.
Sio type yangu na wao mimi sio type yao. Yaani sio type yangu. Yaani mimi ni Nai na wao ni wao na sijawahi kumuiga mtu. Labda tu kazi ambayo tulikuwa tunafanya inafanyaje
Nafanana.
Nafanana.
inaendana, lakini mimi yani mimi Mchaga, mimi simuigi mtu wala sijawahi muiga mtu. Mimi nafanya vitu vyangu, nafanya maisha yangu.
Kabisa.
Na mimi nina principles zangu kwenye maisha yangu. Kwamba naenda hivi naenda hivi, siwezi kumuiga mtu wala sijawahi. Watu wangu wa karibu wanaonijua nafikiri wananitambua. Yeah. Imetokea tu ni vibe, kwani yeye alimuiga nani?
Hakumwiga mtu.
Yaani na wao ukifuatilia kunaweza kukawa ni vibe tu, yani mtu ambaye anayekuwa watu wengi mimi ninavyosoma video model wanaokuaga ambao wa nyuma waliopata umaarufu, wengi wanaingia kwenye kuigiza, wengi wanaingia kwenye kuimba, mwingine anaingia kwenye biashara ya urembo, mwingine anaingia kwenye biashara ya duka. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vinakuta kwa sababu tumezungukwa na muziki, tumezungukwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajikuta tu mtu ameingia kwenye movie, mara watu wa kwenye movie wamekutafuta, kama mimi wakina Akida wale, bana inabidi tufanye hivi tufanye hivi. Kwa hiyo unakuta tu vile vitu vinakuwa vinaendana kutokana na wewe umefanya kitu fulani kwenye industry. Kwa hiyo ya iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwenye biashara pia watu wanasema hivyo hivyo, ni kwamba umeiga pengine labda
Nimemuiga nani? Mimi nimeanza kufanya, yani hata usimtaje mtu nikutoe mfano. Wewe Mchaga unakuja mimi saloni kwangu mwaka gani? Nikuulize wewe swali, 2000 na ngapi? 19.
19.
19, 18. Mimi nimeanza kushoot video 16, 17. 17 niko shule form 3. Nimeacha shule nimekuja mjini kutafuta hela. Kwa hiyo 2018 mimi na ofisi. Na nini?
Nice.
Na Beauty.
Na beauty.
Imeenda nikakaa nikajifikiria. Nikasema sawa, na Beauty iko sawa, ila nilikuwa natamani kuwa na biashara nyingine ambayo ni ya nguo, na ni muda mrefu sana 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 sana. Nilikuwa na wish sana kuwa na duka la nguo. Umeelewa? Kwa hiyo imeenda. Kipindi na kabla sijafunga ofisi nilikuwa kabisa na mipango, nisha kuwa nafuatilia kwenye jinsi ya kutuma mizigo, naweza nikapataje mizigo. Kwa hiyo nilipokuja kupata chance ile na Beauty nilivyoiweka pembeni, kwa sababu nilikuwa najua nafanya kazi na malengo yangu yalikuwa ni haya, kwamba nafanya kazi, nikipata hela fulani, nikifikisha hela fulani, nitafanyaje? Nitafungua ofisi. Kwa hiyo nilivyoona hivyo nikubadilisha biashara, mimi sijamuiga mtu.
Sio kwamba huku ulifeli kwenye Nai Beauty.
Sikufeli. Kwa sababu mimi ningefeli basi nisingeweza kunyanyuka tena. Kwa sababu ile ofisi ya Nai Beauty unavyoiona niliifungua mwenyewe.
Sure.
Kwa sababu kipindi nimekuja Dar na shoot video, napata hela za video, nauza product, nafanya makeup. Nikapata hela, nikaweka, nikaweka, nikaweka mpaka nikaja kufungua ile Nai Beauty. Na sasa enzi zile mimi ni kama mtoto ambaye sijamaliza form 4 wala form 5 sijafika. Lakini tayari na ofisi. Kwa hiyo unaweza ukaona na spirit kiasi gani kufanya biashara.
Ulikuwa uko form? Ulikuwa form ngapi? Form ngapi?
Form 4.
Form 4 una ofisi.
Ilikuwa ni 2019. Mimi
2019. Unasoma form 4 lakini una ofisi.
Hatari hiyo.
nilikuwa sisomi, niliacha shule. Mimi niliacha shule. Everyone knows. Mimi niliacha shule. Hata kipindi tunakuja kushoot video hizo za kina Darasa au akina Skana, watu wanajua. Nilikuwa niko shule. Lakini sasa ndio hivyo tena, ukishakuwa kwenye kamera unaonekana mauaji. Kwa hiyo ndio hivyo.
Fresh Weekend.